Sending you money. Don't touch me. Don't touch me. I've been sending you money so that we can buy things, we can build a house. And you're here lying to me with flowers.
Just relax.
Who is Shani? No, who is Shani? No, who is Shani? Who is Shani?
So hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, hapa Kish amefika. Kish, uko aje?
Niko poa sana, labda wewe.
Hata mimi niko poa. Ya, tunashukuru sana. Umekuwa busy ama?
E, nimekuwa busy venye niliona mnanipigia nimedhania hata ni vitu zangu mnaniitia.
Vitu zako ziko, usijali, utapata vitu zako, usikuwe na wasiwasi. Nilikwambia usikuwe na wasiwasi, mambo itakuwa sawa.
E, kweli.
Sasa nani Kish, tumekuita, tuko hapa na Mama Brandon. Tuko hapa na wakili ambaye mmefanya naye kazi venye mlikuwa mnajuana nyinyi wenyewe, si ndio? Na hawa watu wote pamoja wameungana wakaniambia nitafute Kish, wako na kitu ya kumwelezea. Na mimi nikafanya hivyo, nikakupigia simu, nikakwambia ufike hapa sasa hivi ili uweze kuwasikiza kwa kitu watakuwa nakuelezea ni nini, si ndio hivyo? Ya Brandon, tutaanza na wewe kwanza, usalimie Kish.
Yes, Kish, mimi ninakusalimia habari ya kushinda.
Sorry kwanza nimekuita Brandon Alan, I mean.
Yes, mi ni wakili Alan na Kish, mi nakusalimia habari ya kushinda.
Nzuri sana.
So kitu imefanya ya kwamba hakika tushikane ya kwamba tukuite ni kwamba nimekupigia simu juzi ukaniambia kwamba uelewi Brandon, na nilikuwa tu napiga simu kiasi ya kwamba tuendelee kutengeneza maneno ikuwe sawa, kwa sababu kuna mahali penye nilikuwa nahitaji pia na nyinyi msign ndio hizo documents zikuwe full prepared, alafu ndio nizilete kwenyu. So mimi kwa upande wangu nimekuja kurealize kama mzazi, kama mtu ambaye amesomea hii kazi na naelewa as a lawyer what I'm supposed to do, nimekuja kuelewa na nikarealize ya kwamba what I did for you it was not totally very well, na nimekuja ku apologize several times ya kwamba you just forgive me. Hii yote mimi nilifanya tu kwa ajili ya kwamba nilikuwa na tamaa na pesa na nilikuwa na mahitaji na pesa na sikutumia the right channel kupata hizo pesa. So ninakuomba tu mbele ya Binai, nikikuomba mbele ya mam, nikikuomba mbele ya Mungu ya kwamba you just forgive me, kwa sababu even the last time we met alafu tukaongea, you saw what happened. Mimi sitaki happen in my life, kwa sababu niko na watoto ambao wananitegemea, my wife ananitegemea, my family they are depending on me, na siwezi kutaka ile kitu niliona daktari akifanya in my life yapie kwa anymore. That's why nimeanza kuprocess document, na hizo document venye nimeanza kuprocess, kuna document ambazo nimefanya nini, nimemalizana nazo, lakini zingine bado niko na process, ninaendelea kumalizia so that nikupatie clear information ama clear certificates ambazo zenye wewe unaweza kuclaim all your properties ambazo ulikuwa unafanya kazi ukituma pesa. So kwa moyo tu wa huruma, tafadhali mi naomba tu unisamehe.
Mimi hata sina maneno na nyinyi. Wewe tumekutana hapa ukafanya venye ulifanya, lakini hiyo time yote yenye tumekuwa tukikutana, polepole tu nimeenda nikiachilia tu hiyo maneno. Sasa sina maneno hata, bora tu documents zangu tu zote zitengenezwe zenye umesema hujamaliza, unimalizie, unipatie mali yangu. Hiyo tu ndio kitu ya maana kwa sasa.
So kama unaweza kuruhusu ya kwamba pia na mama naye aongee neno, kwa sababu nilikuwa nataka pia na mama naye aongee neno. Tukishaombana msamaha venye unasema ya kwamba umeniachilia, mi nashukuru number one. Na mi nilikuwa naomba ya kwamba pia mama aongee on the behalf of Brandon na aongee on the behalf of the family, so that mkimaliza wote kuongea nikupatie hizo documents uzione. Ukishaona hizo documents uone ya kwamba ni process gani inaendelea nayo. Hatutaki daktari tena, hatutaki, kwa sababu yale tuliona daktari atatuhangaisha. Nilitamani nihame Kenya, lakini nikasema huwezi kuhama Kenya umshinde daktari, kwa sababu hata mali Brandon yako saa hii anahangaishwa na yeye. Daktari hatumtaki tena. Tafadhali naomba tu mama, kwa moyo ambayo ni wa kuvunjika tu, mtu ambaye umelelewa kwa kanisa, unamjua Mungu, tafadhali ongea neno moja tu, ama ongea, omba huyu msichana msamaha na umkubali tu venye ako hivyo, na tukubali tulikuwa na makosa, ndiposa tuachiliwe na tuwekwe huru.
Made.
Ongea na Kish sasa yuko hapa.
Okay, mwanzo Kish, mimi naweza tu kuomba msamaha. Nilijua makosa yangu na hiyo kitu haitajirudia tena. Naomba tu utafute nafasi kwa roho yako unisamehe. Naomba tu juu tu kila mtu anakoseanga, lakini mimi kwangu kama mzazi naomba tu unisamehe tu na unisamehe tu, kwa sababu nimejua na nimejua makosa yangu kabisa. Na mi kila kitu yenye unataka mimi niko ready Kish, kila kitu juu hata saa hii najua ujui Brandon saa hii anateseka, ni kama yule daktari sijui alifanya nini. Brandon saa hii ako Qatar na ile mambo ameona hayuko sawa. Naweza tu omba juu mi niliingilia hiyo mapenzi yenyu, hata kama Brandon alinisukumilia nikaingilia, pia mimi nilichangia na sikatai, na ndio maana nakuomba msamaha juu hata kama niliingizwa na Brandon pia nilichangia na nilichangia pakubwa. Kutoka vile hii mambo ilianza na ukaita Binai, kusema ukweli nimekuwa nikikuongelesha vibaya. Nataka unisamehe. Hiyo mambo na mali yako, lazima kila kitu yako utaipata. Na unisamehe, na sina ubaya wowote. Nataka tu utafute tu kanafasi kadogo unisamehe kwa roho yako. Na hata kuna amount ya pesa iko kwa simu yangu, siwezi kosa 500,000 kwa hii simu. Kuna vile nitakuwekea. Na yeye wakili, hata nimeongea na yeye, kila kitu abadilishe ikuje kwa jina yako. Ile ni ya Brandon, ile kidogo tu yenye hata afadhali ikae yote, lakini Brandon na ndugu yake na mimi tukue salama. Juu ile mambo tulioneshwa na daktari, kama anaweza kufanya hiyo kitu akiwa Kenya na Brandon ako Qatar, Brandon hayuko sawa, ako vibaya kabisa. Naomba tu utusamehe, ukubali ile kitu iko hapa, hata Binai before uende, mimi nitaiweka tu hapa tukiwa na nyinyi.
Yeah.
Hiyo amount iko hapa. Hiyo ingine iko kwa bank, nitaenda ndio tusign. Unajua kuna ile pesa huwezi tuma na simu, mi nasema ile tu iko kwa simu. But hiyo ingine tutaenda kwa bank, niandike na nirushe kwa account ya Kisha. Haina shida. Lakini Kisha umenisamehe mami. Naomba tu.
Mi kusema ukweli, kama nilivyosema hapo awali nikiambia wakili, hizi kukutana venye tumekuwa tukikutana, nimekuwa tu nikitulia roho pole pole tu.
Naomba
Kwa hivyo sijabeba mtu, mi nimewasamehea.
Yeah, Madho umeongea vizuri sana, hata mimi acha ni kushukuru sana, umeongea vizuri. Aha.
Bora tu kitu yenye naweza waambia, wasiwahi fanyia mtoto wa mtu mwingine the same same thing.
Yeah, exactly. Exactly.
Eh? Juu imagine Brandon ndo angekuwa amefanyiwa chenye mlinifanyia. We kama mzazi ungeumia, si ndio?
Ningeumia.
Msiwahi kabisa.
Pole pole pole.
Pole. Usiwahi fanya kitu kwa sababu ya pesa, usiwahi fanya kitu kwa sababu ya fanya tu kitu iko right.
Haitarudika tena, haitafanyika tena.
Yeah.
Tumeomba msamaha. Na nimeshukuru kama Kisha amenisamehe, hata nitatafuta dada yake nimwombe msamaha. Juu nimeona makosa ilikuwa pande yetu.
Sasa,
Yeah.
Kwa roho ya Kish, kama ni mtu amejiachilia akawasamea, I'm very sure hata tukiongea na daktari haitakuwa mambo mzito sana, ataweza kushughulikia mtoto wako, atakuwa sawa.
Nitafurahi.
Mi naomba msamaha, hata niliambia hiyo wakili tutaongea na kesi na nita make sure nimempatia document a confirm yeye mwenyewe hizi document, alafu kuna zingine ambazo zenye zinafaa zimaliziwe, a confirm hizo document. Akisha confirm hizo document nita make sure kwamba nime process everything. Tafadhali haki msamaha itoke tu ndani ya moyo,
So hizo vitu ziko on process ndo zinashughulikiwa.
ndio zinashughulikiwa, ndio zinashughulikiwa, zijaisha.
Hazijaisha. Lakini tushaelewana kila kitu iko sawa.
Ndio. Okay, asante.
Kesho confirm vitu zako ziko sawa. Alafu Madea hapa amalizane na wewe pia.
Niweke namba, nataka niwekee namba nimtumie pesa ukiwa hapa.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Sawa sawa.
Nimeleta hizi documents ndio yani hata kama wakati ule anapatiana information kwa mtu mwingine ambaye anaweza kutake over so that sisi tuangamizwe tena tuangaishwe kisheria, ajue ya kwamba kuna mambo inaendelea na tumeelewana na ili hali ya kwamba hatuwezi kurudia makosa kama haya kabisa. Hatuwezi kufanyia mtoto mwingine hivyo hivyo. Hata nimekuja kurealize ya kwamba hizi death certificate kumbe si zote za watu wenye wamekufa, zingine ni watu wanadhulumu wengine kama hao, na kama kuna mtu yes, wanatumia njia kama hizo, na kama kuna yoyote anatumia njia kama hiyo, tafadhali na kuomba usitake kufika mahali penye nilifika.
Watu wanatumia njia kama hizo.
Mimi nimehangaishwa na daktari, na daktari amenifanya nimejifunza a lot, na venye amejifanya nimejifunza a lot, sitaki hiyo mahangaiko izunguke na ikuje mpaka kwa familia yangu. Ndio maana nimeleta hizi document.
Kwa hivyo umesema hizo zingine bado mnatengeneza?
Umeziconfirm? Natengeneza hizo zingine zikiwa tayari, I'll make sure nimekucall na nimecall Binai so that ni handover zikiwa zote kwako, mali yako yote iregeshwe.
Ni sawa. Ni sawa.
Hakuna chochote ambacho nitakudhulumu hata kimoja.
Ni sawa. Nimeshukuru.
So Made, we malizana pia na Kish.
Niwekee namba yako mami, nikuwekee pesa yako.
Weka namba hapa utumiwe. Umesema namtumia 500.
Eh, wacha nitumie.
Alafu hiyo zingine umesema namna gani? Maambie.
Hiyo ingine tutaenda bank na yeye. Eh, si amenisamehe? Tutafuatana na yeye vizuri, tuende kwa bank, ni mhand over kila kitu. Sina shida kabisa.
Okay, sawa sawa. Namba yake iko hapo. So Kish, nadhani saa hizi uko sawa sasa. Mambo mengine sahau. Ya chuki usibebe sana pia kwa watu.
Mimi ningependa sana kukushukuru kwanza, umekuwa na mimi tangu mwanzo mpaka saa hii.
Mambo isha.
Hata daktari, hata kama leo hayuko, amenisaidia sana. Ningependa kuwashukuru sana na muendelee na hiyo roho, Mungu atawabariki.
Asante sana. Ah, iko sawa. Inaleta hujasema jina inaleta nani? Unataka tujue jina yako.
Ah, hapana, jina yangu
Haiwezi kuwa imeenda wrong number.
siwezi kosea
Hiyo
Umeweka correct name.
kwenye hela.
ya kwanza, ile jina ya kwanza venye imekuja ni jina yake eh.
Unaijua? Unaijua?
Ya, ni yake imeingia kwako.
Mmefanya transaction sana.
Eh, sana. Imeingia kwako.
Okay, sawa.
Binai, hata mimi niko na kitu ya kusema. Unaona, kwa ile hasira nilikuwa nayo, nilikuwa namuongelesha umama vibaya, namuita vibaya. Hata mimi naomba msamaha. Ni hasira tu, sikuwangi na hiyo tabia. Ni hasira. Na najua sio vizuri. Kwa hivyo pia wewe naomba unisamehe.